Kwa Mola nakimbilia, nijilinde na mdhia, moyoni mpulizia, shaitani rajimia. Bismillahi naanza, Rahmani rehemeza, Rahimi mjaliliza, sifa ze Mola jalia, sifa zote zilo njema zinamuhusu Karima, Rabbi muumbaji mwema, aumbaye na kulea. Rahmani jina lake, sifa ya rehema zake, apazo viumbe vyake wasizozitumikia. Na Rahimi sifa yake, kwa hizo neema zake, apazo viumbe vyake, kazi zao kulipia. Mmiliki wa kiyama, siku ya kujazi wema, na wabaya jahannama, malipo akiyatoa. Tunakuabudu wewe, msaada tupe wewe, maisha tudumu nawe, tuwe tukinyenyekea, utuongoze na njia ilonyoka sawia, ilopita manabia na walo wafuasia, si katika yao njia ulowaghadhibikia, wala ya walopotea njia wakaiamba. Amina Mola amina, nisikize ya Rabbana. Amina tena amina, dua nitakabalia. Ninaye ndugu wa shani, Songoro wa Marijani, ninalo neno moyoni, napenda kumuambia na kuomba we Manani, sana sana ni yauni, niseme yenye bayani, yagusayo moyo pia. Kauli njema nitunge, na moja isende tenge, tenzi njema zijipange, maana kuziongoa. Utungo uwe wa raha, uchume mengi madaha, usitinde ufasaha wa lugha ya kuimbia. Dua hapa iishie, utungo ni kuanzie, na wewe unisikie, salamu na kutolea, ikushukie salamu zikufukize naimu, akubariki Rahimu, wewe na watoto pia. Utungo huu wa dini, kwa vile nina maoni, wewe ni mtu amini, dini waipendelea. Kushika dini kwa jina si jambo lenye maana, yataka kushikamana, imani kuzingatia. Tuamini mambo yote, moja wapo tusikate, Mola wetu atukute, yote tumeelekea. Uovu umeshitadi, umepitiliza hadi, kusema sina budi, ili yapate elea. Mbingu zote zinalia, imani imepotea, ardhi yaitikia, yamezidi maasia. Tuanze naye Rabbuka, Mola aso mshirika, wa kuabudiwa peka, Muumba wetu jalia, aweke wa washirika, mizimu ya kutambika, na yeye wamuepuka, hawajali kumjua. Wavuma ushirikina kwa wazee na vijana, na wengi waabidina, ibada yao ya ria. Washiriki wa ulozi na kuandika hirizi, mambo haya upuuzi, ghururi yamewatia. Wanasadiki majini na mengine maruhani, na mengine mashetani, ati wanayatumia kwa yao mahangaiko, wanatafuta zindiko, wajanja waganga wako, mapesa wawachomoa. Yamezidi masumbuko, ushiriki una mwako, hofu na mahangaiko, watu vinawalemea. Urongo unavyosemwa ni mwingi pasina kima, ukweli wameuhama, mbali wameukimbia. Kwao urongo si dhambi, ya kishindo cha utambi, bali ni kama rikimbi la furaha kujitia. Iwazingapo hatari, ukweli huwashubiri, Abadani hawakiri ukweli kuutongoa. Urongo si njia ndefu, una nafuu hafifu, pindi utakukashifu, maana ni kukutoa. Urongo jambo dhalili, alilisuta Rasuli, japo mzaha kauli, iwe kweli kuitoa. Urongo hauna dogo, usidharau madogo, mmea kukua gogo, padogo ulianzia. Kisha urongo laana, kasema hivyo Rabbana, muongo hupigwa laana, Mola akamliwana. Muongo hendi peponi, ninakana kwa yakini, muongo kwake motoni, jahanamu kuungua. Tuepuke urongo, akhera twende kwa ringo, tufunguliwe milango ya peponi kuingia. Maasi yamekithiri mno, yametashahari, ninazidi kuhubiri, ushahidi kutoa. Ela tazama utesi ulivyozidi kiasi, watu wavuja kamasi kwa kuteta nasikia. Husuda nayo yavuma, na hiana iko wima, japo uwe mtu mwema, hasama itakujia. Watu wamedhoofika, wana husuma ya nyoka, ole huku kuanguka, Mola ninakulilia. Wengi hawaaminiki, ingawa kwa urafiki, mwingi ndio unafiki, chemacho wakizengea. Kisha kione kiburi, vijana kutakabari, kwao nyingi ni jeuri, kuandama maasia. Wameandama uzungu, usofiga wala chungu, na hawamjali Mungu, hawambali insia. Wameshikilia dansi na kunyeta yesi yesi, wajina kimafarisi, kuifisidi dunia. Ile adabu ya dini, ewe bin Marijani, Sasa imekuwa duni, watu wanadidimia. Haya mambo yaniliza, kisha yananishangaza. Ya Rabbi Mola muweza, tunusuru na dunia. Maasi yana vipambo na yana mwingi urembo, wachache hawendi kombo na wengi wanapotea. Watu hawajali ndoa ilofungwa kwa jalia, uozapo angalia, yupi unamridhia. Mwanao akiwa mwema na mke akiwa nyama, budi yatakusakama, furaha itapotea. Au bintio ni mwema na mume hana heshima, katu hauna salama, shari zitakushukia. Mume akiwa shetani, japo mke wa imani, ataiga ushetani na motoni taingia. Uzinzi umeenea na watu kuusifia, ghera imeshapotea, watu wanavyochangia. Waendana kama nyama, wana kwa watu wazima, huenda binti na mama, ujumba kuuchangia. Pia dada na dadae, mwanamume awatwae, ambaye wamjuaye, kwa kuzisaka rupia. Na huja wakakutana, mzazi na wake mwana, katika chumba cha Bwana ambaye awatumia. Naye baba na mwanae huenda wamchangie, mwanamke awatwae, hata wafike kujua. Uzinzi jambo dhaifu, baya mno tena chafu, kalikataza Latifu, mzinzi ataungua. Haya na kuhadithia, yakini yanatokea, haya si ya kudhania, imechafuka dunia. Na kadhalika kamari yachezwa kwa ufahari, bila ili wanahari, wacheza wajichezea. Ole huu ufisadi, dunia nzima yanadi. Ole huu ufisadi, umeenea dunia.
Watu hawaoni haya kuzungumza mabaya, kila neno la hizaya uwanjani walitoa. Kwa tamaa za dunia watu wanajiapia, kwa jina lake Jalia, kwa uzushi na hadaa. Soma hayo muungwana, na uyachungue sana, kisha uone bayana dini ilivyopotea. Mungu kasahaulika, mioyoni ametoka, jina le wanatamka, wapate kudanganyia. Huo ndio ufasiki wafanyao wanafiki, na kisha wanajinaki ati wafata sheria. Huzuni imenishika, songoro wangu kulika, karibu chozi kutoka, kitu kibaya dunia. Wewe na mimi mwenzangu, haya twaona uchungu. Ndugu, tumuombe Mungu tuiambaye dunia. Yote ni kuambiayo, nimeyaona ndugu huyo, nifikiriapo hayo hushangaa na kulia. Ya Rabbi Mola muweza, nisadiwe makutenza, nisijeziona manza za maasi ya dunia, na nitende ya thawabu, dunia sinighilibu, kwako niwe mahabubu, ninaye kunyenyekea. Moyoni nitie chuki, ili nisitaharuki, zisinitwae ishiki za kuipenda dunia. Mola unayomiliki kubwa haihesabiki, kwa riziki ni bariki nyingi isiyopungua. Mola ninabembeleza, mbele yako najilaza, nikuombayo timiza, ninakusihi jalia. Bado ninaendelea ndugu kukuhadithia, kisa hakijatimia, mwisho sijaufikia. Watu wameacha sala, waona kheri kulala, hawakumbuki fadhila, shukurani kuzitoa. Ibada ni shukurani, kumshukuru Manani, ni nyingi mno hisani, Ambazo katutendea. Wengi zaka hawatoi na masikini wahoi, njaa yao haipoi na mengi yawapotea. Saumu zao vishindo, hawaachi mbaya nyendo, wameizua mitindo ya kuendesha lahua. Wengi waendao hiji hutaka waitwe haji, lakini siyo uchaji wanaoukusudia. Wapi uchaji Mungu, nyoyo kuzitata pingu, kuwa si ulimwengu na kumtii jalia, kumuabudu Rabbuka kwa moyo kutetemeka, na kwa machozi kutoka, na kwa kwikwi ya kulia, kuabudu kwa khushua, macho machozi kutoa, na moyo kusumbua, kumtafuta jalia, na usiku kuamka, kitanda kukiepuka, kumkabili Rabbuka kwa maombi ya kulia, Mola kumbembeleza kwa sauti ya kupoza, mpenzi kumtukuza Mola anayeridhia. Moyo wangu, moyo wangu, nakusihi Mola wangu, usafishe moyo wangu, nizidi kukulilia. Vipi mtu tatulia, ibada kuchapukia, pasipo kukulilia, huba ikimsumbua. Ehe Mola nijalie, faraghani nitulie, Bwana nikukumbukie, na machozi nikitoa. Ehe ladha ya machozi uliliapo Azizi, huweka moyo wazi, Rabbi akajifunua. Ni wachache waliao waabudu Mola, tena wasisimkao jadhba kuwajalia. Wangiapo libadani huwa si wa duniani, humzamia Manani, naye akawainua. Wema hao ni wangapi na wamepungua vipi? Sababu ni giza lapi, totoro limeenea na giza kulienua, Ndiyo kazi ya Jalia kwa kulichomoza jua, mchana ukazagaa. Jua la dini nabia, mjumbe wake Jalia, ajaye giza ondoa, la kumuwasijalia. Viumbe wapoteapo, ndipo mitume wajapo. Sunna hii tangiepo, inadumu na dunia. Sunna hii inadumu, ameiweka Rahimu, kuwaongoza kaumu kila wanapopotea. Maadamu shaitani viumbe awazaini, budi waje duniani mitume kuonya njia. Siyo mitume ulufu waliotungana safu, kujaleta uongofu, kuwaongoza insia. Kila alipowasili mjumbe wake Jalali, watu walimkejeli kwa matusi na udhia, walimdhiki vikali, wakamba we si rasuli, bali utungaye zuli, kumzulia Jalia. Hazipendi kusikia nyoyo zilizopotea, kuwa Muumba Jalia, nabii kamuinua. Katu haistahabu, tena ni jambo ajabu, Mola silete tabibu na maradhi yaenea. Maradhi yaliyo leo yapitiliza upeo, wajinga na wajuao wengi yamewaenea. Ni nani mtu ambao nisemayo abishao kwamba maasi ya leo ziada ya maasia? Kufika mtume leo ni jambo mahitajio, wakanao wanalao baya la wazuilia. Amefika Maudi Sayyidina Ahmadi, ndiye Masihi Mahdi tuliyekingojea, tulikimgoja kwani alitwahidi amini, mtume wake Manani Muhammadi Mursala. Yeye alituahidi kutimu hii miadi ya kufika maudi, nabii wake jalia. Kafika huyu rasuli, wengi wasimkubali, kama tokea azali watu kukana nabia, na wako wenye bahati wametiwa katikati kwa nguvu za samawati, mjumbe kumpokea. Mmoja ndiye mimi, mtunga huu usemi, sasa nina miaka 10, Masihi namfatia. Mwanzo nilipata dhiki, nikautiwa mkiki, ya kwamba niache haki, nitoke Ahmadia. Njia niliikinai, zake tupu njema rai, nikaona haifai ya watu kuyasikia. Mola aliniandama kwa ishara za rehema na kwa ruya njema njema kunijulisha nabia. Ndoto zilifuatana zilizokuwa bayana za kunionya maana kuwa hii ndiyo njia. Roho ikatakatia, hapenda mcha jalia, haabudu na kulia, shukurani nikitoa. Jalilu Mola Azizi akanitia mapenzi, ukapaa usingizi, usiku humlilia. Hamkumbuka kwa huba na njaa kama nashiba, hali ya havuta toba, mapenzi yamenivaa. Haukupita usiku katika hayo masiku, ila kabla ya kuku kitanda niliachia, nikasali kwa shauku, havutwa kama sumaku, kwa machozi pikupiku, Jalilu hamlilia. Mola akawa karibu, dua zangu akajibu, na kila lilo twayibu Mola akanifanyia. Akanijaza kubuli, niombalo hukubali, baya akaweka mbali, jema akanitendea. Akanitia akili na nuru safi ya kweli, njia ye nikakubali, njia ya Ahmadia.
Akanipa usemaji wa fasihi na hojaji, hushangazwa wapinzaji wajao kunipupia. Tena akanipa moyo ili nisijali payo la watu wayatetayo ya bughudha na udhia. Nikachukuliwa mwao kula njia nipitao, na sikupigwa pumbao, haki nikakazania. Nilibeba hili gogo, bado ningali mdogo, ndugu hunipa kisogo, rafiki hunikimbia. Rafiki hukaribisha, nyumbani kuja kulisha, nao hujipurukusha, wasitake kunijia. Yalinifika mashaka, nako kudharaulika, nami sikubabaika, nilikazania njia. Sasa mambo yapinduka, haki imejisimika, budi tutaheshimika, na atukuzwe Jalia.